Sema na 2007 wakaingizwa wengine kama Rwanda na Burundi, sio bana. Lakini safari hii tofauti na Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoporomoka, iliyobaranganyika, iliyovunjika 77, hii ya sasa ikaweka kwamba lengo mwisho wa siku tuwe na shirikisho, yani kuweko utawala wa pamoja wa kisiasa, ambayo kwa kweli ukifikiria inakurudisha kama kule wakati wa mkoloni ambapo yani magavana wote walikuwa chini ya utawala mmoja wa kisiasa wa bunge la Uingereza, wa waziri wa mambo ya makoloni wa Uingereza. Sasa hii mchakato na wenyewe ukasema bwana, tutakuwa na soko la tutaanza na umoja wa ushuru wa forodha, umoja wa forodha, umoja wa soko la pamoja, sarafu moja au umoja wa kifedha, monetary union, ambayo kwa kweli ni kwamba kuwa na sarafu moja kwa kweli. Sio bana? Yani sasa mwisho wake lengo ikiwa ni shirikisho. Sasa hapa katikati tulipoanza kutekeleza protokali hizi kuhusu umoja wa ushuru wa forodha, changamoto zikaanza kujitokeza juu ya matatizo yanayotokea unapokuwa una mamlaka iliyo juu ya mamlaka za kitaifa. Ilipokuja kwenye soko la pamoja, ikaja mambo ya kwamba yani watu wazunguke, watu wawe huru, watu wa Afrika Mashariki wawe huru. Hata na hii operation Kimbunga hii operation Kimbunga ni kielelezo kwamba yani soko la pamoja halijafanikiwa, kwa sababu soko la pamoja maana yake ni kwamba kama ambavyo Msukuma au Mmasai mwenye ng'ombe anavyokuwa huru kutoka Usukumani huko akaenda Morogoro au akaenda Mbeya huko Usangi, na hawezi kutengeneza operation ya kwenda kumtoa huko na kumwambia urudi, arudi wapi? Hapa si yuko Tanzania. Yaani huwezi kumwambia Msonjo aliye Kibaha kwamba rudi Umasaini. Yaani wewe unagawa nchi. Mimi kwa sababu ni nchi moja. Lakini changamoto zinazoleta wafugaji Morogoro, wafugaji Mbeya, wafugaji Kibaha, ambao watu wakati mwingine wanapigana kama Morogoro, si ndio bana? Kule Kilosa. Ni changamoto zile zile ambazo tumeziona tumezitengenezea eti operation Kimbunga. Operation Kimbunga ni kwa sababu eti wafugaji kutoka Rwanda wanateleza wanaingia kwenye misitu ya Tanzania, kama ambavyo wafugaji wa Kisukuma wanateleza wanafika Usangi. Mimi kama ambavyo wafugaji wa Kimasai wanateleza wanaingia kwenye mapori ya wanyamapori, alafu unatengeneza operation hii operation ya juzi ya tokomeza ujangili, unapambana na wananchi wafugaji ambao hawana habari kwamba yani huu msitu ambao miaka yote wao wanateleza ng'ombe wao mle hawaruhusiwi kuingia. Na kama wewe ukiwa umetengeneza operation tokomeza ujangili, unaweza kuwapiga risasi wale. Sasa hii yote ninachosema ni kwamba lengo la soko, umoja wa soko la pamoja, soko la pamoja ni kwamba yani mtu atakuwa anazunguka tu, itakuwa changamoto za kipolisi, sio za uhamiaji. Yaani mtu Masai wa Kenya kuja Tanzania sio swala la, litakuwa sio swala tena la ujangili, litakuwa ni swala la, sio la uhamiaji, ni swala la polisi tu. Yaani kwamba inakushughulikia watu ambao wameingia kwenye hifadhi au vipi, sio bana. Hivyo hivyo yani hilo, kama kuna Mnyarwanda ng'ombe wake wameteleza wamekuja huku wakaingia Karagwe au Ngara, yani kushughulikia wale itakuwa ni swala la kipolisi tu, yani kwamba yani wewe yani kama inavyokuwa wa Masai unapoingia Morogoro ikawako swala la kipolisi, sio swala la kimataifa, sio swala la uhamiaji, kwamba kuna swala la uhamiaji kwa wananchi wa Afrika Mashariki kwamba wanakusanyana wanatupwa nje ya mipaka kwamba yani ni wahamiaji haramu. Hiyo yenyewe inakuhamisha kwamba yani soko la pamoja bado halijaanza na ilitakiwa
Mwalimu, hata hivyo mwalimu, tulikuwa hatujaanza bado soko la pamoja.
lakini ninachosema wananchi, kumbe hata kabla sisi hatujatekeleza kwa makaratasi hayo ya kwamba yeye, je, una cheti cha kuvuka, yani wananchi wenyewe sina uhakika Wakuria wa Kenya wana habari na mpaka ule, yani wale sina uhakika wale waangaza wanaovuka na kuoa Rwanda na kuoa na wajomba zao na wakwe zao ni upande wa pili wa Rusumo, Sina uhakika kwamba huo mpaka wanauona au wanaona bonde na daraja. Sasa sisi ndio tumeweka majengo yale ya uhamiaji pale upande huu na upande ule. Sisi watawala, yani waliorithi wakoloni, yani tukaweka, tunashabikia hii mipaka tu, lakini wale walioko pembezoni mwa bonde lile la Rusumo au Kabanga kwenda Kobero kule Burundi hawana. Kwanza ukienda pale hata wewe mwenyewe uone mpaka, kwani umechorwa pale? Mimi ni mchoro huko kwenye makaratasi, lakini pale kwenye mpaka wenyewe haupo mchoro.
Hakuna mpaka.
Yani kuna majengo ya uhamiaji hapa, polisi pale, lakini wananchi wenyewe kwa wenyewe wanaoleana, wanatembeleana.
Wanajua.
Kinachowakwamisha ni hii sarafu, yani kwamba yani akija kununua chumvi unaleta mafaranga. Sisi hapa ni Tanzania bana, tunatumia shilingi. Kwa hiyo inabidi nenda kwa mlanguzi pale akubadilishie.
Abadilishe, akabadilishie. Oh.
Tena wakati mwingine ni mlanguzi, hakuna benki pale. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kiufupi ni kwamba mtengamano umeingia kwenye mazungumzo, kwenye mtafaruku unaotokana na kutokwanza kukubali kwamba moja, kwamba mtengamano hupo tayari. Yaani watu wanatembea, wanatekeleza mtengamano bila kungojea sheria, bila kungojea hayo yaliyofanywa na viongozi. Yani yaliyofanywa niliyoeleza yale ya kwamba yani watu waliwekwa pamoja na wakoloni. Kwanza hata kuitwa Tanzania ni wakoloni wametuweka pamoja. Yani kumweka Msukuma na Mmeru. Yani kumweka nani Mua na Mhaya, kumweka Mua na mtu Mgogo. Yani ni wakoloni wamefanya hivyo. Hakuwa kitu kama hicho. Hivyo hivyo na mpaka kati ya Rwanda na Tanzania umewekwa na wakoloni. Haukuwepo. Kwanza kuna wakati wa fulani wa Jerumani walitengeneza hapa kitu kinaitwa German East Africa, ambayo yani Waha na Wanyarwanda na Warundi na Wahaya na Wagogo walikuwa pamoja. Yani waliwekwa kwenye nchi moja inaitwa German East Africa. Lakini baadaye wakoloni wa Kiingereza wakagawana tena, wakagawana wale wakaenda huko. Kwa hiyo hivi vitu haviko kwenye watu wanaokaa mpakani, havipo. Yaani hivi vitu havipo, yani viko kwenye vichwa vya watawala Dar es Salaam na Kigali na Bujumbura.
Na Rwanda na Bujumbura. Sawa mwalimu.
Lakini kwa wananchi wenyewe wanaokaa mipakani pale, wanaoleana, wanaotembeleana, yani kinachowakumbusha kwamba kumbe wanapokwenda mpakani pale, hebu leta cheti, hebu badilisha hela pale. Hiyo ndio inawakumbusha kwamba kumbe ule umoja wa asili, mtengamano wa asili uliokuwepo, unaoendelea kuwepo. Hata na wanasiasa leo hii wakisema tunajitoa Afrika Mashariki, mpaka wa Rwanda na Burundi na Uganda na Kenya utabaki ule ule, na wanaopakana wataendelea kupakana. Wajaruo wa Kenya na Wakuria wa Kenya wataendelea kuwa na ndugu zao katika Wajaruo na Wakuria wa Musoma. Yani wale watu wa Ngara ambao wana ndugu zao kule Rwanda na Burundi wataendelea kuwa na ndugu. Yani hawata, yani huwezi kukaa hivi ukasema kuanzia leo hii haipo.
Hawatatenganishwa.
Yani.